Na wakazi wa sehemu za Nkutuk, Elmuget na Garma huko Samburu ambao awali hawakuweza kupata huduma za maji safi, hali iliyowalazimu kutembea kilomita 40 kupata maji, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya huduma hiyo kuwafikia. Zaidi ya nyumba 8,000 zatarajiwa kunufaika na mradi wa maji utakaoanzishwa na gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit, ambao tayari umeanza katika baadhi ya maeneo hayo. Hatua hiyo itawaondolea watoto dhiki ya kuamka mapema kutafuta maji sehemu za mbali, hali inayoathiri masomo yao shuleni. Seneta wa Samburu Steve Lelegwe ameishukuru kaunti hiyo kwa kuwahangaikia wakazi wanaopitia matatizo ya maji na kuhakikisha kuwa inaleta huduma hiyo karibu na wao kwa matumizi mbalimbali katika jamii.
Tunafungua maji kwa watu wetu ya Samburu County pamoja na viongozi hapa. Tuliamua wiki ni wiki ya water week ya kuzunguka Samburu County kujaribu kufungua miradi ya maji ambayo tunaendelea kufanya kama county tukishikana na wadau wengine. Tumesema kwa hii miaka yenye tutakuwa uongozi, kazi yetu kubwa ni kuleta maji karibu kwa wananchi, kwa sababu maji ndio inatawala kila kitu. Maji ikikaribia, masomo inakuwa rahisi.
Kulingana na ile report ambayo tumeona, more than 8,000 people watakuwa wamefaidika na hii miradi ya maji. Tunashukuru Water Trust Fund ushirikiano yao na county government ya Samburu na Sawasco, the service provider hapa Samburu, kwa kuweza kufanya kazi mzuri.
Mimi niko na furaha sana, niko na furaha kwa ajili ya project hii ambayo tumekuja kuwitness leo na kucommission. Tumeona ni project ambayo itaserve area kubwa, na mimi ninajua kwamba wakina mama wataenda kupumzika, kwa sababu wakina mama ndio huwa wanaenda kutafuta maji, wanaenda sehemu mbali kuchota maji, kubeba maji kwa migongo zao. Lakini leo tuko na furaha kwa sababu hii maji itaenda kupumzisha wakina mama.
Na halmashauri ya maendeleo ya Lake Victoria South.